Guys, to be real, Pluto aliweza kupoteza gold. Yeah. Mbona nasema hivi? Hiyo time yenye Pluto and Felicity Shiru walikuwa wanafanya kazi pamoja, kwa wenye walikuwa wanawafuatilia, I hope mlikuwa mnaona the way these two couples walikuwa na ile furaha wakiwa pamoja. And also walikuwa wanaendana because Felicity Shiru alikuwa mdogo, Pluto ni mdogo. So unajua saa zingine pia inakuanga fiti by the way. Hii ndio something that nimeweza kulearn sana. Saa zingine ukiingia kwenye relationship na someone that at least mnatoshana kidogo, usiingie na mtu mwenye pengine ni mkubwa sana kwako. Na kama ni mkubwa kwako, lazima tafuta someone that atakuwa ana take care of you. Si ati anakupea do, but at least kama uko na business fulani, anaweza kuwa anakupea ideas na pia anakushow venye unaweza move, because saa zingine kwenye relationship inakuanga aje. Na unajua kuna something inasemekanaga that ukiona mwanaume yeyote mwenye ameweza kugrow, behind that kuna kuwaga na mwanamke. Hii inakuanga ukweli by the way. Na inakuanga ukweli ukipata the right person mwenye anajua kenye anataka ikue kwa life yenyu, like somebody mwenye ako na future, yeah? Sio kwa kila mrembo, ati kila mrembo akikuja kwa mwanaume ataweza kufanya huo mwanaume akuwa successful. Hapana. Kuna some of warembo wanakujanga pale hivyo because of pengine kuna something that wanahitaji, na kuna some of the warembo wenye wakikuja kwenye life yako, yes, atakuja kwenye life yako kama ana do, yeye ana do, lakini atakuwa anakupea advice design fulani, alafu pia anakupea furaha. Unajua kama kuna kitu yenye huwa inafanya mwanaume ana work hard sana sana ili kualishe familia yake, ama kenye inafanyanga pia mwanaume aweze kufeel yeye ni mwanaume, ni kupata mrembo mwenye at least anamshow ile heshima na pia anamshow that ako hapo ili waweze kuenda next level, like waweze kutengeneza future, yeah? And that's why nimeanza nikisemaje, Pluto kusema kweli alipoteza gold, because the way walikuwa wanafanya kazi pamoja and Felicity Shiru ilikuwa inaonyesha ile upendo, alafu ilikuwa inaonyesha ile bond, like wali the first thing wali meet watu wenye Pluto ni content creator, Felicity Shiru ni content creator. So unapata pale hivyo wakianza kushare ma ideas, and also guys, mnajua venye hizi ma content za ma couples huwa zinasonga, because watu wanakuja, unajua guys, hamjaijiuliza mbona watu wanapenda sana kuwatch content za ma couples? Like unapatanga ma couples, any content ya ma couples pale hivyo nje huwa inafanya best, because the first thing, kuna some of the people wanakujanga pale hivyo ili waweze kulearn, wajue like hivi ndio nafaa nikae na mtu wangu, iende hivi, iende hivi, because kuna some of the couples huwa wanatupiga content zingine pale hivyo zenye ukiwa keen lazima utalearn something from that, yeah. Sana sana some of the couples wenye huwa na learn sana vitu from them, wenye huwa wanapiga content zingine pale hivyo hadi na feel manze, manze, hii ndio life sasa, ni my sis Val and Phil. Guys, ukiingia pale hivyo kwenye channel yao, uende pale hivyo uone the way wanapiga content manze, utafeel kweli kuna kuwaga na love, like hii ni upendo, like hao watu wanasupportiana design fulani yenye ukiweza fuatilia. Na in the same na Pluto and Felicity Shiru, by that content zao zilikuwa amazing, na mimi nilikuwa na wawatch sana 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 hizo ma video zenye Felicity Shiru huwa alikuanga na post pale hivyo kwenye page yake, wakipiga hizo ma couples goals, vitu kama hizo zilikuanga amazing sana. So my point ni hii sasa, because kila kitu ishakuwa ngori. Pluto ameannounce kuna new girlfriend pale hivyo. Felicity Shiru ndo sasa bado watu wako 50-50, watu hawajui kama ako na new boyfriend ama ana mtu yeyote, because ajabonga by that toka Pluto aweze kuannounce that ako na new boyfriend. Felicity Shiru hajabonga anything, na hii kitu imechanganya sana watu, na pia watu wamejiuliza maswali mingi sana. Some of the people wanasemaje, ama inaweza kuwa ni zile madrama ama vipindi za mtandaoni. Inaweza kuwa Pluto pengine basi hata hajaachana na mpenzi wake Felicity Shiru. Inaweza kuwa hata yule mrembo mwenye alikuja nao kwenye mtandaoni kusema that huyu ndiye mpenzi wake, pengine hata sio Mpenzi wake ni mtu tu wa kupiga nao content. But I don't think, because toka Pluto and Felicity Shiru waweze kuachana imekaa kwa muda. I think ilika after 9 months ndo Pluto aliweza sasa kuja pale hivyo last year akaweza kuannounce that ako na new girlfriend, na imechukua time, haijakuwa ati teketeke like wameachana after a few weeks ashapick mtu mwingine, no. Na nakumbuka hapo nyuma kulikuwa na rumors mingi sana, watu walikuwa wanasema mara wameonekana wapi nini nini, because naye mtandaoni kuna kuwaga na mambo mob sana. Unajua saa zingine usiporada sana kwenye mtandaoni unaweza sana sana ukiingilia mambo za macouples unaweza pata umeanza kuwachamba ama umeanza kuingia ndani sana na kumbe something that unabonga sio hiyo. So my point ni kama kuna uwezekano Pluto and Felicity Shiru waweze kubonga, kama Felicity Shiru haja move on, because naye mwanaume anaweza move on na bado anaweza chukua, because saizi tu for example Felicity Shiru aweze kurudi kwenye life ya Pluto, bado atakuwa yeye ndiye atakuwa mkubwa pale hivyo, yeye ndiye atakuwa the main kwenye ao, because already Pluto ako na mtoi na yeye, so bado atakuwa the main. Na sijasema ati sasa akikuwa the main yule mwingine sasa aanze kusumbuliwa. No, no, no. Akiwa the main na ile mwingine pia akiwa pale hivyo itakuwa amazing by the way, wanasaidiana pia kazi vitu kama hizo kwenye keja, time yenye Pluto pia ameenda kujitafutia ama kutafutia family. Yeah, because tunajua Pluto anakuanga boy mwenye ako busy sana na anashughulika sana ili at least family iweze kukuwa na kakitu, aweze kuweka kitu kwenye table. Like sisi kama vijana I think hii ndio time poa ya kijana yeyote. Ukiwa ma 20s manze, hiyo ndio inakuanga time, because ukifika 30 unapata like manze vitu zinaanza tu kukaa kombo, kila kitu ukiangalia inakaa design fulani, yeah, but kila kitu iko na time yake, na sisi huwa hatupangi, ni Mungu ndiye anapanga. Unaweza jituma, na kama Mungu hajapanga uomoke ama kitu fulani iweze kufanyika amazing, I don't think kama. Na kitu ya kwanza yenye mi huwa najua, hakuna siku yenye Mungu atatupangia vitu mbaya, na kuna siku yenye Mungu atataka tuteseke. Hakuna venye Mungu anaweza taka tuteseke. So hiyo ikuwe kwa mind kwanza, yeah? Yeah, so mambo ni mob guys, na niko hapa hivi kuwapea kila updates, na I think the best thing, mi advice yangu kwa Pluto tu aweze kusaka tu Feli, hata apart from kuona mtoto pia asake tu Feli wabonge, mambo bado iko fiti, mambo iko mbichi, wakibonga tu mambo iende fiti itakuwaje amazing. Warudi kwenye mtandaoni pia because watu wamewamiss by the way, na sasa naona Feli anachachisha pale hivyo kwenye mtandaoni, mtoto kana glow mbaya. So Pluto asiache hiyo mali iende hivyo, aende achukue mali yake, then from there family iendelee na mambo itakuwa fine, yeah. So mambo ni mingi na nitakuwa nawapea new updates about new things. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye. Na before niseme bye bye guys, fika pale hivyo kwenye comment section useme wewe maoni yako ni gani about this story ya Felicity Shiru and also the Pluto, because kila mtu ako na maoni yake about his story by that. Kila mtu amebonga zake, na nataka tu ufike pale hivyo kwenye mtandaoni useme wewe unafeelaje. Up to there, thank you so much for watching this video. Bye bye and see you in the next video.